Naam, karibu tena mwanamichezo, karibu tena mwanafamilia katika chaneli yetu, ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kutazama video zetu. Na mshambuliaji aliyemaliza mkataba na Yanga Kennedy Musonda ameweka bayana sababu zilizomfanya ashindwe kufanya vizuri ndani ya kikosi hicho, akidai ni presha kubwa iliyokuwa juu yake baada ya kuondoka kwa Fiston Mayele, kisha akatoa msimamo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Musonda alibaki Yanga akiwa na mshambuliaji tegemeo baada ya kuondoka kwa Mayele aliyetimkia Pyramids ya Misri, akiwa mfalme wa upachikaji mabao akiifungia timu hiyo mabao 17 na kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu sambamba na Saido Ntibazonkiza aliyekuwa Simba. Akizungumza na Mwanaspoti kwamba Musonda alisema changamoto kubwa iliyomwangusha na kushindwa kuwa bora msimu ulioisha ni kushindwa kuhimili presha ya kujivika kinyago cha kuwa mchezaji tegemeo katika safu ya ushambuliaji na kujikuta akiishia kwa presha kubwa. Sikuwa na msimu bora, nilihitaji zaidi mwanasaikolojia kuliko kupata nafasi za kucheza mara kwa mara. Nilijitahidi kupambana na uwezo wangu, lakini mambo yalikuwa magumu kwangu. Nakiri kushindwa kufikia malengo, alisema Mzambia huyo aliyemaliza msimu na mabao 4 ligi ya kuu ya Tanzania bara, moja ya michuano ya kombe la shirikisho pia. Timu ilikuwa na wachezaji wengi wazuri na nilikuwa nazungukwa na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kunitengenezea nafasi, lakini sikuweza kuwa bora. Hilo naamini ni kutokana na presha kubwa niliyokuwa nayo kutokana na mashabiki ambao walitamani kuona mimi na kuwa Mayele, kitu ambacho hakikuwa rahisi kwangu, aliongeza Musonda. Nyota huyo alisema ubora wa Yanga licha ya kushindwa kupachika mabao mengi kama ilivyotarajiwa ulimfichia mambo mengi, na amefurahi kuona timu hivyo ilifanikiwa kutetea taji bila uwepo wa Mayele ambaye tayari alijitengenezea rekodi nzuri. Unajua, kuondoka kwa Mayele nami kubaki, kila shabiki wa Yanga aliamini ndio nitaongoza safu ya ushambuliaji, mambo yakawa tofauti. Kiungo mshambuliaji ndiye aliokoza jahazi na kunifichia madhaifu yangu. Kubwa ninaloshukuru ni timu kutwaa ubingwa, alisema Musonda. Nafurahi kucheza na wachezaji ambao hawakutaka nikubali kuwa jukumu langu ni kufunga tu. Walikuwa pamoja na mimi na kunipa sapoti hadi hapo tulipofikia lengo la kumaliza msimu kwa kutetea taji la kutoa mfungaji bora ndani ya timu ambayo wengi hawakutarajia baada ya kuachana na staa wao Mayele, alisema. Akizungumza mkataba wa Yanga alisema amemaliza na hakuna mazungumzo mapya hadi sasa, na kuhusu kucheza tena Tanzania lolote linaweza kutokea, bila kutaja timu gani anaweza kucheza msimu ujao. Lakini pia Kennedy Musonda ameeleza kuwa amemaliza mkataba na Yanga, alisajiliwa kwa miaka 2 msimu uliopita na huu ulioisha hivi karibuni, hivyo kwa sasa ni mchezaji huru, na kuhusu kucheza Tanzania lolote linaweza kutokea hapa, hadi sasa hajajua ni timu gani, lakini muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi, alisema Musonda. Tukumbuke kuwa mshambuliaji huyu msimu ulioisha amepachika kambani mabao 4, alifunga dhidi ya JKT, Simba, Mtibwa. Dakika chache alizocheza